Kuwashukuru sana ndugu zangu wa Tunduma, wananchi wa Tunduma, wanachadema wa Tunduma, viongozi wetu wa chama wa Tunduma, kwa namna ambavyo mmeendelea kukiamini na kukilinda chama chenu. Mmeonyesha wivu mkubwa kwa chama chetu. Asanteni kwa heshima hiyo. Asanteni kwa kuilinda Chadema kwa wivu mkubwa. Mungu awabariki sana. Nazungumza Tunduma nikitambua kwamba Tunduma ni mojawapo ya miji na wilaya ambazo zimeteswa sana wakati wa miaka 7, hasa miaka 5 na robo ya utawala wa mtu aliyeitwa John Pombe Magufuli. Kama ambavyo mimi nimepita gerezani, natambua wako wanatunduma zaidi ya 70 na bado tuko hai. Wako wengine walipotea mpaka leo wasaidizi wetu hatujui walipotelea wapi. Wako wengine waliuawa. Wako wengine walipigwa risasi. Namwambia ndugu yangu, mdogo wangu Silinde, wewe Silinde unakubali kwenda kuwa kiongozi wa damu za Chadema? DC Luandala unakubali kwenda kupokea UDC wa damu za Watanzania wenzenu? Ngoja niwasomee maandiko ya Biblia. Ndugu zangu wa Tunduma, naomba mnisikilize. Huyu kijana Silinde nilimpokea mimi Chadema. Mtoto mdogo yuko chuo kikuu, tukamfundisha siasa mwaka 2008, tukamleta Tunduma, tukamnunulia nguo na viatu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tulia Tunduma. Tukamnunulia nguo kwa sababu alikuwa hana hata nguo za kupiga picha ya kwenda kuwa kiongozi. Namfananisha Silinde na mtu kwenye Biblia aliitwa Yuda Iskariote. Aliitwa nani? Sikiliza historia ya Yuda Iskariote. Mathayo mlango wa 26 mstari wa 14 na 16 unasemaje? Kisha mmojawapo wale wanafunzi 12 aitwaye Yuda Iskariote alikwenda kwa kuhani mkuu akamwambia, mtanipa kiasi gani mtu huyu nikimtoa kwenu? Wakamwambia, tutakulipa vipande 30 vya fedha. Tangu wakati huo Yuda akaanza kazi moja ya kumsaliti Yesu. Huyu Silinde alimtumaini Magufuli akasahau kuna Mungu. Akasaliti ndugu zake, akasaliti waliomlea, akawasaliti wana Tunduma, akasaliti wana Chadema, akasaliti mageuzi, akifikiri Magufuli ni Mungu. Chama hiki tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Mungu ameshamaliza biashara yake. Na mkanya Silinde. Silinde, usaliti unaoifanyia Chadema hautakuacha salama. Sisi ni Wakristo. Ngoja tumuone mdogo wetu huyu. Sisi ni Wakristo. Nenda kafanya toba kwenye ibada. Kaombe msamaha kwa wanatunduma. Kaombe msamaha kwa Mungu. Usituombe sisi msamaha. Msamaha anatoa Mungu, si ndio jamani? Ukitaka maisha yako yawe ya amani, umeiuza Chadema na umeshirikiana na DC Luandala. DC naye huyu wenu alikuwa ni kijana wetu wa Chadema. Kanisani kwenye ibada yako kamuombe Mungu.
Akusamehe dhambi ulizofanya. Sisi wanachadema na sisi tutakusamehe, lakini usipoomba msamaha kwa Mungu, yatakayokukuta usitulalamikie wanachadema. Silinde na wenzake wamekuwa chanzo cha watu kuteswa. Uwanja huu kuna watu wamekaa mahabusu miaka. Hebu wasimame hapa mbele, niliwaita hapa mbele wale watu wote waliokwenda gerezani kwa mateso na udikteta uliosababishwa na Silinde. Angalia umma wa watoto hawa, wa mama, wa baba, wamesota magerezani miezi. Pandeni juu, pandeni juu, pandeni juu. Jukwaa la waabudu hili. Na wewe mwenyewe si umefungwa mheshimiwa, nenda na wewe mbele kule. Watu wote ambao wamepita magerezani waje hapa mbele, dunia ione ukatili wa udikteta uliofanywa Tunduma. Wengine pale hata juu ya speaker hapo hamna shida. Kaa hapo, simama. Hebu angalieni, angalieni sura za watu wasio na hatia ambao wamepelekwa magerezani kwa sababu ya kuratibiwa shughuli hii na Silinde. Kuna na mpaka na wengine maskini wana ulemavu wameteseka kwa sababu ya usaliti. Watu kama hawa hatupasi kuwaonea huruma. Watu waliosababisha mateso ya watu wetu. Makamanda wa jela jela wenzangu, asanteni sana, poleni sana, mmeilinda demokrasia, mmepigania haki katika taifa lenu. Basi naomba mshuke niweze kuendelea na hotuba yangu ya siku ya leo. Anakuja wengine, basi waje tafadhali wengine nao tuwapige picha tuwaone. Angalieni namna ndugu zetu wameteseka kwa sababu ya udikteta katika nchi yetu. Taratibu, wengine wapande juu. Njoni juu wengine, simameni hapo, pateni picha, tupate picha pamoja, dunia yaone watu walioishi magerezani kwa sababu ya udikteta wa Silinde na bosi wake marehemu Magufuli. Sogea, sogea huku wale wapatikane vizuri waweze kuonekana sura zao. Sogeeni huku, sogea tafadhali. Sogea, sogea huku. Wapungieni mikono wananchi wetu na wananchi naomba mwapungie mikono makamanda hawa. Hawa wameendelea kuilinda demokrasia katika nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kaendeleeni kusimamia na kupigania haki, kwani kwenda gerezani ni sehemu ya mchakato wa kuitafuta haki katika nchi yetu. Ndugu zangu, sijui kama hata kama kuna mwana CCM katika uwanja huu atafurahia mateso ya Wanatanzania wengine kwa sababu ya mambo ya siasa. Hawa watu lazima tupige yowe kuwapa laana. Shika mikono kichwani. Wote weka mikono kichwani, wapiga picha panda juu. Nataka muone salamu mpya ya Tunduma ya kulaani wale wote walioweka watu wetu ndani. Na hiyo laana Mungu akawashushie kiama. Shika mikono juu, weka mikono kichwani wote. Weka mikono kichwani, weka mikono kichwani Tunduma yote, weka mikono kichwani. Kama una jirani hajaweka mkono kichwani, huyo ni wa kijani. Weka mikono kichwani wote, ndugu zangu wa Tunduma. Nikisema Silinde mnasema uwi. Sawa? Sawa sawa. Nasema mpaka akaombe radhi, anipigie simu aniombe radhi, nimwambie aende kwa kanisa lake akaombe msamaha kwa Mungu. Weka mikono kichwani. Nikisema Silinde mnasema nini? Kwanza mimi nitasema Silinde, mtanijibu, mtasema, mtapiga hivi, alafu mtasema Yuda Iskariote. Kuanzia leo tunambatiza jina jipya, yeye ni nani? Okay, alafu mara ya pili mnapiga uwi, sawa?
Mara ya kwanza mnasema Yuda Iskariote, mara ya pili mtasema uwi. Sawa? Okay. Ernest Silinde, Ernest Silinde, habari ndiyo hiyo. DC na mmezea nitamrudia siku nyingine.